Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jenerali. Asante, asante sana kaka Walter, na ningependa kutoa salamu zangu za udugu na upendo kwa kaka zangu walioko hapa. Nimekimbia kutoka Arusha kuja haraka haraka kufika hapa, lakini ndege haiwezi kaongeza spidi kuliko iliyopangiwa. Kwa hiyo nimemkosa Chief Wanzagi wakati akizungumza, lakini nimeambiwa kwamba naweza nikaona hotuba yake kwenye YouTube. Sasa mimi ningependa niseme jambo moja. Kwanza ningeanza na anecdote. Anecdote ni nini Kiswahili? Mchapo. Kutokana na alichosema Azaveli mwishoni kabisa kwamba watu wameshirikiana kukomboa bara la Afrika bila kujali wametoka kijiji gani au wilaya gani au hata nchi gani. Baadaye anasema Mwalimu Azaveli, ndio tukaanza kuulizana huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Ikanikumbusha jambo moja. Wakati kuna kazi za kujitolea ambazo ndizo zilizojenga madarasa ya shule, zilijenga zahanati, zilijenga vituo vya elimu ya watu wazima vijijini. Watu wanakuja wakati mwingine wapita njia tu wanapita wanakuta kuna kazi inafanyika na wao wanajiunga, wanashiriki. Kwa hiyo kama ni kupeana fito, mzigo wa fito unatoka kwa mtu mmoja unakwenda kwa mtu wa pili, wa tatu na wa nne, mpaka unafika kwa yule ambaye anajenga kuta za kijumba hicho au anapaua. Na watu walikuwa hawaulizani yule aliyetuletea fito zile ametoka wapi. Na watajenga mpaka saa 7, muda wa chakula. Wanapotoa chakula sasa kimeletwa pale, watu wameanza kukaa kula, ndio utasikia watu wanaulizana, yule bwana mwenye shati la hudhurungi yule, hivi unamjua wewe? Kwao wapi? Kati ya kufanya kazi na kula kuna tofauti kubwa sana hiyo. Sasa watu wamejenga nchi hii, wakati wa ujenzi wa nchi hiyo hawakuulizwa wametoka wapi. Tukaanza kuulizana huyu katoka wapi hasa. Ina maana kwamba sasa hamjengi tena, mnakula. Ndiyo maana ya maneno aliyosema Mwalimu Azaveli hapa, hata kama hakubaliana nami, hivyo ndivyo alivyosema. Sasa kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage ni kazi kubwa sana. Mimi ni kazi huwa sipendi hata kuizungumzia kwa sababu inakupa mzigo mkubwa sana. Kwanza, si kila kitu alichofanya kilikuwa sahihi, alifanya makosa mengi tu. Nasikia watu wanasema maneno kama vile rais hawezi kukosea. Ebo, rais ndio anakosea kuliko watu wengine wote. Maanake makosa yake hata yakiwa ni madogo yanakuwa na athari kubwa kuliko makosa ya jenerali au Rwaitama au Bugoya. Kwa hiyo alikuwa na makosa yake. Lakini kwa sababu hii ni kumbukizi ambayo kimsingi ni ya kuenzi kazi yake, hatuwezi kuanza kufanya uchambuzi wa kusema hapa alikosea hiki, kuna mambo tunaweza tukayasema haraka haraka ambayo ni safe kuyasema, hayana athari kubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe akiwa bado maishani na wakati mwingine akiwa bado madarakani aliwahi kukiri.
Kwamba hapa kosa lilifanyika. Kwa mfano kuvunja vyama vya ushirika, serikali za mitaa na kadhalika. Lakini sio mahali pake hapa. Mahala hapa ni kitu kingine kabisa. Tumweleze Mwalimu kama vile ambavyo wale vipofu 6 sijui 7 walikuwa wale walivyokumbana na tembo, na kila mmoja kaondoka na taswira yake ya tembo. Aliyegusa meno ya tembo, aliyegusa mkia, aliyegusa ubavu na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana nadhani kwamba pamoja na tafakuri nzito za watafiti kama Issa Shivji, Ng'wanza Kamata na Saida Yahya na vile vile Mwalimu Azaveli waliofanya kazi ya kisomi kuhusu Mwalimu, mimi nadhani Mwalimu anaelezeka vizuri kama tukikusanya kumbukumbu za mtu mmoja mmoja au jamii mmoja mmoja au kikundi kimoja baada ya kingine kuhusu michapo ambayo wanaikumbuka juu ya Mwalimu. Baadaye ujumla wa michapo hiyo ndio unaweza kutupa taswira kidogo ya kusindikiza hayo mabuku makubwa yanayoandikwa juu ya Mwalimu. Sasa mimi niseme nilivyomfahamu Mwalimu na kumwelewa kwa kutumia shughuli moja tu katika maisha yangu, ni kwamba mwaka 1971 nilikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huu ni mchapo ambao msingi wake ni ukweli kabisa. Tuligoma kwa sababu utawala wa chuo ulikuwa umemfukuza rais wa serikali ya wanafunzi aliyeitwa Simon Akivaga, na tukawaita wanafunzi wote, tukawatoa darasani siku hiyo, tukawaomba watoke darasani waende mpaka administration building, na baada ya muda ikaonekana kwamba hapa kuna mgomo, na mgomo ukafanyika, na tukakaa hatuko madarasani kwa muda kidogo. Na kiini cha mgomo wenyewe kilikuwa ni kumfukuza mtu ambaye kosa lake kubwa ilikuwa ni kusema kwamba hicho ulichomwambia Mwalimu alivyokuja kama chancellor hapa kwenye graduation kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya utawala na wanafunzi, umemwambia Mwalimu uongo, kwa sababu hakuna ushirikiano huo. Ikawa vurugu. Mambo mengi sana yalifanyika, pamoja na kumzomea aliyekuwa waziri wa elimu Chedil Mgonja, Mungu amweke pema peponi nadhani. Lakini hatimaye tukapata fursa ya kwenda kumwona Mwalimu, na yeye alitaka kutuona na sisi tukataka kumwona. Hatimaye hizi nia mbili zikakutana, tukaenda kumwona na tukamkuta Msasani akiwa na wajumbe kadhaa wa council, baraza la chuo, na sisi tumekwenda watu 7 au 8 hivi, ambao baadhi yao nawakumbuka. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na Mwalimu ana kwa ana. Tumekutana, nimemwona kwenye mikutano pale chuo kikuu akizungumza na faculty na wanafunzi, lakini nilikuwa nimeshakutana naye mwaka 66 wakati wa National Union of Tanzanian Students General Conference uliofanyika pale Umoja wa Vijana Morogoro Road. Lakini hii ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana naye na kumpa mkono na kumwamkia na kadhalika na kubadilishana mawazo. Nakumbuka jambo moja alilosema, tulikuwa tunajitambulisha kila mmoja jina lako, wewe nani na wewe nani. Alipofika kwangu nikamwambia General Ulimwengu. Akasema General nani? Nikamwambia General Ulimwengu. Akaendelea na wewe na wewe, mwishoni akasema nyote majina yenu nitasahau, lakini General Ulimwengu hii nitakumbuka. Wakati tukazungumza, atmosphere relaxed. Waliokuwa wamejifanya kwamba hawanywi bia wakati hajaingia wakajikuta wana Fanta na Coca-Cola, ikabidi wanywe Coca-Cola ya tatu na ya nne. Sisi tulikuwa tumesema tupe bia, tukapata bia ya tatu na ya nne kutokana na busara za marehemu Fredi Mwangota ambaye namkumbuka sana. Sasa tumezungumza, tumemweleza nini hasa kiini cha mgomo huu. Wakiwepo watu pale, Msekwa hakuwepo, lakini hawa wengine walikuwepo. Msekela marehemu alikuwepo pale, Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa regional commissioner wa Pwani alikuwepo, Peter Kisumo alikuwepo.